Basi huyu dada mara ghafla yakanatokewa tu na hawa mashetani. Hawa mashetani wanataka kummaliza kabisa huyu dada pamoja na malkia wake. Huyu dada yeye jina lake anaitwa Osinachi. Basi hawa majini, hawa mashetani wenyewe wakawa wanapambana kinoma na udada Osinachi, lakini Osinachi basi akawa anapambana kinoma na hawa mashetani kumlinda malkia. Na hawa mashetani ni wadada fulani hivi wazuri mpaka utaamini. Kumbe hawa wadada ni mashetani, yani kumbe hawa wadada wenyewe ni kama majini. Basi hawa wadada wanachokuja kumfanya dada Osinachi, babu ilikuwa sio poa, na dada Osinachi anapambana nao kinoma. Cha kufanya, embo subscribe channel alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, pana huyu dada mmoja anatoka kwenye mjengo anazungumza na simu. Basi huyu dada unaambiwa dada anajiamini kinoma. Huyu dada jina lake anaitwa Osinachi. Basi Osinachi akawa anazungumza na simu. Dada Osinachi basi akawa anasema lazima niende kwenye huo msitu. Naingia kwenye huo msitu, naenda kumwandalia malkia juisi ya mtende. Yani lazima niende. Na mimi siogopi chochote kile. Lazima niende kutengeneza juisi ya mtende kwa ajili ya malkia wangu. Osinachi ni bibia mmoja hivi anajiamini kinoma. Osinachi basi akawa anakanywa kwamba kwenye huo msitu kuna majini, kwenye huo msitu kuna mashetani. Lakini bibi Osinachi akawa anasema lazima niende, lazima niende kwa ajili ya malkia wangu na hakuna kitu mimi naogopa. Baadaye dada Osinachi baada ya kumaliza kuzungumza na simu akawa anakamata ile dumu na tayari kabisa kuingia kwenye msitu ile kwenda kugema juisi ya mtende. Mara ghafla basi baada ya udada Osinachi kuondoka, wakawa wanakuja kujitokeza mabinti fulani hivi wanne wa kichawi. Hawa mabinti basi wanakuja kujitokeza tu, na hawa mabinti majini basi wakawa wanasema lazima wakamzuia Osinachi. Osinachi haruhusiwi kabisa kuingia kwenye msitu na kwenda kuvuna hiyo juisi ya mitende. Basi majini wenyewe wanatisha kinoma, wanahitaji kwenda kumzuia Osinachi. Lakini udada Osinachi, dada mwenyewe akawa haogopi. Dada akafunga safari, na hii ni safari ya kuelekea kwenye msitu. Basi bibi Osinachi akawa anasonga mbele tu, haogopi chochote kile unaambiwa. Osinachi anasema yeye lazima aende kugema juisi ya mtende kwa ajili ya malkia wake. Lakini Osinachi mara ghafla anavyopita haya mazingira, basi dada akawa anaona mapicha picha ya ajabu hadi sio kawaida. Osinachi akawa anaona ndege wa ajabu kwenye mti. Basi dada Osinachi akawa anashangaa kama upepo mkali unakuja, lakini dada Osinachi haogopi chochote kile. Dada Osinachi yeye anajiamini mpaka utamtaka unaambiwa. Basi hawa ndege wa ajabu wakawa wanakuja wanamdonoa kinoma bibi Osinachi. Ndege wa ajabu basi wakawa wanapambana kinoma na bibi Osinachi, lakini bibie ana nguvu fulani za miujiza. Basi bibie akawa anatoa moto tu, babu ndege walichomoka, unaambiwa ndege walikimbia. Basi Osinachi akawa anasema hakuna cha kunizuia, hakuna kitakachonizuia mimi kwenda kugema juisi ya mtende kwa ajili ya malkia. Osinachi akawa anazidi kusonga mbele. Mara ghafla bibi akawa anakuja kutokezewa tu na majini ya wanne. Majini wanatisha kinoma, na wa majini wako mabinti fulani hivi wanne. Basi majini wakawa wanamzuia udada Osinachi, lakini dada Osinachi unaambiwa dada haogopi wala cha nini. Dada Osinachi akawa anasema nitapambana na nyinyi, haijalishi mmetumwa na nani. Dada Osinachi basi akawa anapambana, dada akawa anatoa moto, na baadaye Osinachi basi akawa anawatupia moto wa majini. Osinachi akawa anawapelekea moto wa majini. Osinachi akawa anawamalizia mbali kabisa wa majini, lakini bibi akachoka hadi sio kawaida. Basi bibi Osinachi ile akawa anadondoka tu. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue kwa nini hudada anapambana kinoma na wa majini. Basi ni kwenye moja kati ya nyumba pana huyu mama mmoja analia kinoma. Huyu mama yeye alishampoteza mme wake pamoja na watoto wawili. Basi mama akawa anatazama hizi picha afu mama analia tu, naambiwa mama ana uchungu hadi sio kawaida. Basi mama anavyotazama hizi picha, mama akawa anakumbuka siku za nyuma tu mama alikuwa ametokewa na huyu shetani, na huyu shetani basi akawa anamwambia huyu mama, akawa anamuita Amaka. Basi shetani akawa anamwambia Amaka, Amaka sikia, nimeshakulia mme wako, lakini pia nimeshakulia na watoto wako wawili. Sasa Amaka itafuata na wewe zamu yako kufa pia. Kama hutaki kufa Amaka, Amaka lazima ukubali kuniabudu. Amaka lazima ukubali kuniabudu, lazima ukubali kunipigia magoti, manake tayari nimeshamuua mme wako pamoja na watoto wako. Ukigoma tu kuniabudu nitakuua na wewe. Basi huyu mama Amaka yeye akawa anagoma kabisa. Amaka anasema shetani uliniulia mme wangu na uliniulia na watoto wangu Pia. Kwa hiyo kamwe mi siwezi kukuabudu hata kidogo. Basi mama akawa anamtisha kinoma Amaka. Mama akawa anasema, Amaka, kama hutaki kuniabudu, Amaka utaona kama jinsi ambavyo nilimuua mmeo na nitakuwa na wewe hivyo hivyo pia. Basi bibi Amaka akawa anagomba kwamba mi siwezi kukuabudu. Huwezi kuamini, ushetani akawa anampiga moto Amaka. Amaka alipigwa moto na umama shetani akawa anamwambia Amaka, Amaka lazima ukubali kuniabudu. Amaka lazima ukubali kuwa mtumwa wangu na una siku 7 tu za kukubali, ukigoma utaona. Basi mama shetani akawa anampa ilionyo Amaka na mama shetani akawa anaondoka. Yote kumbe mama Amaka alikuwa anakumbuka. Amaka ameambiwa akigoma kumwabudu yule shetani, basi baada ya siku 7 yule shetani atakuja kumfanya Amaka kuwa mtumwa wa shetani. Basi mama Amaka alikuwa akikumbuka yote hii, na mama Amaka anakumbuka huku analia tu. Maskini ya Mungu, mama Amaka anatazama picha ya mmewe pamoja na watoto zake. Mama Amaka analia tu. Basi upande wa pili kwa huyu dada anaitwa Osinachi. Basi Osinachi akawa anazungumza nao washikaji. Washikaji wakawa wanamwambia Osinachi, Osinachi usiende kwenye ule msitu, manake kwenye ule msitu kuna mashetani. Tunajua unahitaji kwenda kugema juisi ya mtende kwa ajili ya Malkia, lakini bibi Osinachi usiende kule manake kule kuna mashetani. Lakini dada Osinachi akawa anajiamini kinoma. Osinachi akawa anasema lazima niende kule kwenye msitu, manake ule msitu ni mali ya mababu zetu, kwa hiyo nitaenda kugema juisi ya mtende kwa ajili ya kwenda kumpelekea Malkia. Basi hao washikaji wakawa wanamkanya kinoma Osinachi kwamba Osinachi kule usiende babu. Osinachi ukienda kwenye msitu utaacha ndala, manake kwenye msitu kuna majini na majini anamaliza kila mmoja ambaye anaingia kule ndani. Lakini Osinachi akawa anasema mimi siogopi kwenda kule manake mimi ni haki yangu. Basi hao washikaji wakawa wanamkanya kinoma Osinachi, lakini Osinachi akawa anasema lazima niende. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, Osinachi amekamata dumu anaenda kugema hiyo juisi ya mtende. Mume wake akawa anamuita Osinachi, Osinachi usiende huko, ni sehemu hatari. Mke wangu Osinachi huko usiende. Basi Osinachi akawa anamwambia mume wangu acha mimi niende, hiki ambacho naenda kukifanya ni haki yangu kabisa, ule msitu ni mali ya mababu zangu, kwa hiyo mimi lazima nigeme juisi ya mtende. Mume wake na Osinachi akawa mkali kinoma kwamba mke wangu huko usiende, mke wangu huko unaenda kuhatarisha maisha yako, mke wangu huko usiende. Basi mume wake akawa mkali kinoma kwa mke wake Osinachi, lakini mke wake akawa anasema mume wangu mimi lazima niende. Wakawa wanabishana kinoma, mume wake anamkataza tu mke wake asiende, lakini Osinachi akawa anasema lazima niende na mimi siogopi chochote kile. Osinachi yeye anajiamini kinoma. Osinachi anakamata tu dumu anaenda, unaambiwa. Mume wake na Osinachi anaogopa kinoma, akawa anasema Mungu nisaidie mke wangu arejee akiwa salama. Basi huko upande wa pili kuna hawa wazee. Hawa wazee wakawa wanasema huwezi kuamini Amaka, Amaka yeye hataki kabisa kuachia kiti cha kifalme. Amaka baada ya mfalme kupoteza maisha, Amaka yeye bado kashikilia kiti cha kifalme kama malkia. Sasa Amaka tutamuonesha, manake Amaka tunamkanya kinoma achie kiti cha kifalme, ila yeye hataki kuachia. Basi hawa wazee wenyewe wanataka kubeba kiti cha malkia, wakati kiti cha malkia hata si haki yao. Basi wazee wakawa wanasema lazima tukabebe kiti cha malkia. Basi wazee wakawa wanasema yani lazima tukibebe kile kiti cha malkia licha ya kwamba anagoma. Nyi tulieni, Malkia Amaka, Malkia Amaka lazima tutamnyang'anya kile kiti. Amaka yani lazima tutamvua malkia hata kama hataki. Basi upande wa pili bibi Osinachi yeye anazidi tu kuzama kwenye msitu kwa ajili ya kwenda kugema juisi ya mtende. Kumbe kwenye huu msitu ndio kuna huyu shetani. Basi shetani akawa anaona kuna moja kati ya dada mmoja hivi anakuja kwenye huu msitu anajiamini kinoma. Huyu shetani akawa anashangaa tu, huyu dada nani? Huyu dada nani anaingia kwenye huu msitu? Wakati kwenye huu msitu waga haingii mtu yoyote yule. Basi huyu shetani akawa anasema hudada nitamuonesha, hudada atajua ajui. Basi Osinachi haogopi, unaambiwa, akawa anazidi kuingia huku ndani kwenye msitu. Kumbe ushetani anazidi kumtazama Osinachi kwenye kioo tu hapa ndani. Basi huwezi kuamini bibi Osinachi anajiamini kinoma. Osinachi kaingia kwenye ule msitu na bibie kagema juisi ya mtende, na bibie Osinachi tayari kabisa anaenda kumpelekea mke wa mfalme. Basi bibie Osinachi na Osinachi akawa anasema huu msitu ulikuwa ni mali za mababu zangu na mimi nitagema na nitaachia wajukuu zangu, yani hakuna mtu akunizuia eti nishindwe kugema juisi ya mtende kwenye msitu wa mababu zangu. Basi Osinachi akawa anafunga safari ile tayari kabisa kuelekea ikulu. Upande wa pili kwa ushetani, basi shetani akawa anaita hawa majini. Shetani akawa anakuja kuwapa amri hawa majini. Basi akawa anakuja kuwapa oda hawa majini kwamba hawa majini wahakikisha wanaenda kwenye nyumba ya Malkia Amaka na kwenda kumaliza Amaka pamoja na ule dada ambaye alikuwa anagema juisi ya mtende kwa ajili ya kwenda Pelekea Malkia. Basi hawa majini wakawa wanapewa oda ya kwenda kummaliza kabisa Malkia na kwenda kummaliza kabisa Osinachi. Huwezi kuamini wa majini wasichana basi wakawa wanabeba hii oda kutokea kwa huyu shetani mkubwa. Basi upande wa pili kwa bibi Osinachi, yakana kuja kuingia hapa mjengoni ufalmeni. Basi Osinachi akawa anamuita Malkia Amaka kwamba Amaka, nimeenda kugema juisi ya mtende nimekuja kukuletea, na hii juisi basi wenyewe wanaiita white wine. Basi bibi Osinachi akawa anakuja kumwambia Malkia kwamba nimeenda msituni kukugemea hii juisi na Malkia nimekuja kukuletea upate hapa Ikulu. Basi Malkia akaa anashangaa tu, bibi Osinachi umewezaje kwenda kwenye ule msitu? Manake kwenye ule msitu kuna mashetani. Lakini udada Osinachi anasema mimi siogopi, mimi hiki ambacho nakifanya ni haki yangu, kwa sababu ule msitu ulikuwa ni mali za mababu zangu. Basi Osinachi pamoja na Malkia wenyewe wakawa wamekaa hapa sebreni wanaendelea kugonga hii white wine tu. Mara ghafla, kumbe huwezi kuamini ule shetani kule kwenye msitu ametuma majini aje kummaliza huyu Malkia hapa mjengoni. Basi Malkia yeye amekaa tu na Osinachi wanaendelea kugonga mvinyo hapa Ikulu, lakini Osinachi akawa anampa pole kinoma huyu mama Malkia Amaka kwamba Amaka pole sana, najua Amaka ulimpoteza mume wako mfalme, na Amaka pia umepoteza watoto wawili, najua unajisikia maumivu kweli kweli, aise pole sana Amaka. Lakini mara ghafla udada Osinachi akawa anaanza kuhisi kitu. Osinachi akawa anahisi kabisa hapa mjengoni pana kitu. Kumbe mara ghafla huku nje, huwezi kuamini hawa mashetani wamekuja kumaliza Malkia Amaka. Mashetani wa mabinti wamekuja hapa ndani, yamejaa makunguru tu unaambiwa. Halafu huku nje wanakuja tu mabinti wanakuja kujitokeza kama majini tu, ile tayari kwenda kummaliza Malkia Amaka. Manake Malkia Amaka aliambiwa lazima amwabudu yule shetani. Malkia Amaka akagoma. Basi leo ametumiwa majini waje kummaliza Malkia. Basi mara ghafla udada Osinachi hapa ndani Ikulu, Osinachi akaa anagundua hapa nje pana majini. Basi unaambiwa mara ghafla Osinachi macho yake akaa yanabadilika tu. Basi Malkia Amaka akaa anashangaa, Osinachi nini shida? Lakini kumbe Osinachi yeye anapambana kinoma na majini. Osinachi anawatupia moto kinoma wa majini, yani ilikuwa ni bonge moja la vita. Osinachi anapambana kinoma kumlinda malkia. Majini kila wakipambana kumwangamiza Malkia, basi Osinachi akaa anamsaidia Malkia. Osinachi anapambana na majini, majini wanapambana lakini wapi? Basi majini wakawa wanashindwa. Basi hao majini wasichana wakawa wanasema twende tukamwambie mkubwa wetu kwamba dada Osinachi yeye alikuwa anamzuia madam, si tukashindwa kumwangamiza. Basi kweli ya majini wakawa wanashindwa, wakawa wanaondoka, na dada Osinachi huku ndani kapambana kinoma. Osinachi basi baadaye akawa anapewa tu maji na Malkia, manake Osinachi kapambana kinoma kumlinda huyu Malkia unaambiwa. Na huyu shetani kwenye msitu ambaye alituma majini yake, huwezi kuamini majini ameshindwa kabisa kummaliza Malkia. Basi majini akaja kutoa taarifa kwa huyu shetani kwamba tumeshindwa. Malkia akawa anakasirika kinoma. Malkia akawa anasema sasa ubinti Osinachi atajua ajui, nitamtumia mtu wa kwenda kumkanya, asipoelewa nitamwambia mimi mwenyewe. Leo Osinachi akiwa anatembea hapa mtani akawa anakuja kuambiwa na huyu mzee, hubibie anakuja kuambiwa ni marufuku kwenda kugema mtende kule kwenye msitu. Lakini bibi akawa anasema unanikataza kama nani babu? We mzee, mimi nakwambia nitaenda kugema tu ule mtende kule kwenye msitu, manake ule msitu ulikuwa ni mali ya mababu zangu na mimi nina haki ya kwenda kugema juisi ya mtende. Mzee akawa anamkanya kinoma Osinachi, lakini Osinachi akawa anasema siogopi wala cha nini. Basi mzee akawa anasema utaona Osinachi, unasema utaenda tena kwenye ule msitu utaona. Osinachi baadaye akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mmewe. Mme wake na Osinachi anakuwa mkali, anasema mke wangu usiende kule kwenye msitu, wale mashetani watakumaliza. Lakini Osinachi anasema lazima niende kugema juisi ya mtende, manake ile ni haki yangu mme wangu ujue. Mme wake akawa anamkanya kinoma Osinachi kwamba kule kuna nguvu za mashetani, mke wangu utakufa. Lakini mke wake akawa anagoma, anasema lazima niende. Baadaye Osinachi akawa anampa chakula mme wake, mme wake akawa anagoma kabisa kula mpaka iki chakula, manake anamkanya mke wake asiende kule kwenye msitu, lakini mke wake anasema lazima niende. Upande wa pili ni kwa Malkia Amaka. Malkia Amaka akawa anatembelewa na wazee. Wazee wakawa wanamkanya kinoma Malkia Amaka kwamba Malkia, embu achia ufalme, manake Malkia siku za karibuni tumewapoteza watoto wako, wamepoteza maisha na hata walikuwa hawaumwi, na mme wako naye pia alipotea kwenye mazingira tatanishi. Kwa tunakwambia Malkia Amaka ni bora tu uachie ufalme, manake hata na wewe pia utakufa. Kumbe wazee wenyewe wametumwa na ule jini wa msituni kwamba waje wamwambie huyu mama achie ufalme ili hawa wazee waubebe ufalme wakati ufalme si yake yao. Lakini Malkia Amaka akawa anagoma. Malkia Amaka basi akawa anawaambia wazee, wazee sikilizeni, ufalme ulikuwa ni ufalme wa mume wangu, na baada ya mume wangu kupoteza maisha, basi mimi napaswa kuendelea kuwa malkia. Hakuna ambaye anaweza kuja kubeba ufalme. Kwa hiyo nyinyi wazee, kama mnafikiri mimi nitaachia ufalme, never, yani siwezi kuachia. Wazee wakawa wanakasirika kinoma, wanasema mama Amaka, mama Amaka, utaona unajitia wewe malkia hutaki kuachia eh? Sasa ngoja tulia. Wazee wanamtisha kinoma Amaka, lakini Amaka haogopi, na Amaka anasema hawezi kuachia ufalme. Basi wazee kwa hasira Wakawa wanaondoka wanaongea tu barabarani kwamba Amaka kagoma kuachia umalkia eh? Sasa Amaka sasa hivi tutamtumia yule jini mchawi. Amaka tutamtumia yule shetani mchawi, ataachia tu ule ufalume. Wazee wakawa wanajadili tu huko barabarani. Basi huko upande wa pili ni kwa mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji yeye anatembea mtaani akaa anakutana na huyu jamaa. Basi akaa anamwambia wewe familia wewe na ile dawa ambayo ukimtilia mtu kwenye kinywaji mtu analala kinoma, anapata usingizi mzito. Lakini huyu mshikaji akaa anasema hiyo dawa mimi sina. Lakini huyu mwamba akawa mkali kinoma, akaa anasema hebu nipe hiyo dawa. Basi jamaa baada ya kupata hii dawa akaa anakuja hapa kwa Osinachi. Basi akaa anakuja kupata hii white wine pamoja na Osinachi. Kumbe huyu mwamba anavyoendelea kunywa na Osinachi, huyu mwamba yeye kamtilia hii dawa kwenye white wine Osinachi. Basi Osinachi akaendelea kunywa hii wine na huyu mshikaji. Kumbe mshikaji kamtilia Osinachi dawa baada ya kunywa hii white wine ili dada alale kinoma. Na huku upande wa pili ni ikulu kwa Amaka. Basi Amaka yeye alikuwa anagoma kabisa kuachia hiki kiti cha umalkia. Leo Amaka usiku mara ghafla akawa anashangaa tu yule shetani kutokea msituni. Yule shetani huyu hapa. Ushetani ye ana kitaka kinoma hiki kiti cha malkia pamoja na wale wazee wabaya. Basi wale wazee wabaya ileo wamemtuma ushetani ili mama achie ili taji la kifalme pamoja na hiki kiti cha kifalme. Basi huwezi kuamini mama Amaka akaa anapigwa uchawi na ushetani. Mama Amaka akaa anapigwa uchawi na ushetani mpaka baadaye mama akaa anazima tu. Alafu mama kama kuna namna hivi akaa anatolewa akili zake. Ikawa ni siku ambayo inapambazuka asubuhi. Mama Amaka katoka kujua ambako analala, anashuka hapa sebreni. Malkia Amaka akili zake kama hazipo kawaida hivi. Malkia Amaka akaa anashangaa tu anacheza cheza hapa sebreni, lakini Malkia Amaka hata amwamuru yoyote ule. Malkia Amaka anafunga tu safari, anaondoka hapa ikulu. Yaani Malkia Amaka kama hayuko sawa kabisa. Basi Malkia Amaka yakaa anaondoka tu hapa ikulu, yaani kama vile Malkia Amaka hana ufahamu sawa kabisa hivi. Malkia Amaka akawa anatembea tu huku mtani kama hayuko sawa hivi baada ya kupigwa ule uchawi jana usiku na ule shetani. Malkia basi akawa anakuja kujikuta anafuata, anakuja pande hizi, anakuja kukutana na ushetani. Malkia Amaka akawa anakuja kumuona ushetani. Malkia Amaka akawa anadai kofia yake ya kimalkia kwa ushetani, lakini shetani akawa anamwambia Malkia, Malkia, nilikwambia ukubali kuniabudu. Malkia ukawa unagoma. Sasa Malkia, sasa hivi hauna ujanja kabisa. Malkia, sasa hivi nimeshabeba kofia yako ya kifalme. Malkia, yani sasa hivi hauna jeuri kabisa. Shetani akawa na vimba kinoma kwa Malkia. Shetani akawa anasema yani sasa hivi nina nguvu, yani sasa hivi nitakuwa sizuiliki, manake tayari Malkia nimeshapata hii kofia yako ya kimalkia. Shetani basi akawa anamwambia Malkia Amaka, Malkia Amaka, sasa hivi wewe jiandae kufa tu. Malkia, yani mimi hauniwezi tena, embu toka hapa nenda kajiandae kufa. Basi shetani akawa anavimba kinoma, huku shetani anamtimua Malkia Amaka. Basi Malkia Amaka huwezi kuamini anatembea umama kama hayuko sawa. Malkia Amaka huwezi kuamini sasa hivi kama ameshalogwa. Malkia Amaka mwenyewe hata hayuko sawa kabisa. Maskini ya Mungu, Malkia Amaka anatembea huku akiwa anatangatanga tu. Mara ghafla Malkia Amaka akawa anakutana na udada Osinachi. Basi Osinachi akawa anashangaa Malkia mbona hayuko sawa. Basi akawa anamuongelesha Malkia, Malkia mbona huna taji la kifalme pia? Malkia kimekuta nini? Basi akawa anakuja kugundua kumbe Malkia hayuko sawa kabisa. Malkia akawa anasema kuna mtu mmoja alikuwa ananiongelesha pale ndiye ambaye kabeba taji langu. Huyu mtu mimi simuelewi kabisa. Basi Osinachi akawa anasema Malkia, twende ukanionyesha huyo mtu. Dada Osinachi mara ghafla akawa anashangaa kumbe ni ushetani. Ushetani ndiye ambaye kamnyang'anya kofia Malkia. Ushetani ndiye ambaye anahitaji kuubeba ufalme wa Malkia. Dada Osinachi akawa anamwambia Malkia, Malkia kwanza imboka pembezoni nipambane na ushetani. Dada Osinachi akawa anamwambia ushetani, shetani kwanza anahitaji kumrudisha Malkia kwenye akili zake za kawaida, manake najua shetani umemharibu Malkia Amaka, na shetani pia yani lazima urejeshe kofia ya kifalme kwa Malkia. Basi ushetani akawa anacheka tu. Shetani akawa anasema hizo nguvu wewe Osinachi hauna, hizo nguvu za kunizuia mimi wewe Osinachi nakwambia hauna. Basi shetani akawa anamletea dharau kinoma Osinachi. Shetani akawa anamwambia kwanza nilikuwa nakutafuta kinoma, wewe ulikuja kwenye msitu kule ukawa unafanya ujinga, sasa leo nimekupata. Basi bibi Osinachi akawa anajaribu kupambana na ushetani ili shetani arudishe kofia kwa Malkia, lakini bibi Osinachi akawa anapigwa moto na ushetani. Osinachi akawa anapelekewa moto wa dunia nzima na ushetani unaambiwa, maanake shetani ana nguvu kama zote. Basi Osinachi kila akijaribu kupambana na ushetani wapi, shetani ana nguvu mpaka sio kawaida. Osinachi akawa anapigwa maskini. Osinachi akawa anapelekewa moto hadi sio poa. Basi baadaye Osinachi akawa ananyanyuka alafu anajipanga. Osinachi unaambiwa alimpelekea moto ushetani, alimpelekea moto mpaka baadaye Osinachi akawa anafanikisha kunyang'anya kofia kwa huyu shetani. Basi shetani yuko chini tu kashadondoka. Osinachi ile anapambana kinoma kumfuata Malkia ili amvishe kofia yake na Malkia arejeshe akili zake za kawaida. Basi Osinachi akawa anatoka na Malkia ile tayari kabisa kwenda kumpeleka ikulu na kumrejeshea akili zake za kawaida na kumvisha kofia ya kifalme.
Lakini mara ghafla shetani akaa anakuja kujitokeza njiani tena. Basi shetani sasa hivi yuko na majini wasichana wanajitokeza tu, naambiwa kumzuia Osinachi. Basi Osinachi akawa anapambana kinoma kumsaidia Malkia. Osinachi akawa anapambana kinoma kumsaidia Malkia. Osinachi anapambana nao mashetani, Osinachi anapambana na hao majini, na basi Osinachi baadaye yeye anaendelea kufunga safari kurejea ikulu akiwa na Malkia. Lakini mara ghafla Osinachi akaa anakuja kukutana na huyu mzee. Huyu mzee naye huwezi kuamini, mzee yuko kundi moja na yale mashetani. Basi mzee akawa anapambana kinoma na Osinachi ili mzee amalize kabisa Osinachi na mzee amalize kabisa Malkia. Basi mzee akawa anapambana kinoma na Osinachi, lakini Osinachi akawa anampelekea moto huyu mzee. Osinachi alikuwa anampelekea moto. Mara ghafla Osinachi huwezi kuamini akawa anakuja kuzinduka, kumbe Osinachi alikuwa hapa ndani. Basi Osinachi anakuja kuzinduka, anakuja kushangaa, mbona leo nimelala hivi mpaka sio kawaida. Osinachi akawa anashangaa tu, mbona mimi sijawahi kulala kama hivi? Jana baada ya kunywa ile white wine na ule mshikaji pale nje, mbona kama kuna kitu kanitilia nimelala kiasi hiki? Na mimi mbona sijawahi kulala hivi? Na huku upande wa pili kwa Malkia, Malkia naye alikuwa anaamka. Malkia naye alikuwa anahisi mbona kama naye alikuwa amechoka kinoma. Malkia mbona kama kuna namna hajawahi kulala kama alivyolala leo. Malkia akawa anahisi kama leo kuna kitu kimetokea usiku. Basi Malkia mwenyewe akawa anashangaa tu hapa ikulu. Malkia mbona kama kuna namna haelewi elewi hivi. Upande wa pili kwa Osinachi, basi Osinachi baada ya kuamka akaa anakamata madumu ile tayari kabisa kuelekea kwenye msitu. Basi Osinachi licha ya kwamba alikanywa kuelekea kule kwenye msitu kwenda kugema juisi ya mtende, lakini hii leo basi akaa anajiandaa hapa nje. Lakini akaa anajiandaa na shangaa, mbona leo nimelala sio kawaida, si kawaida yangu kuamka hivi, kuna nini kimetokea leo usiku? Basi baadaye bibi akaa anakamata madumu ile tayari kabisa kwenda kugema juisi ya mtende kwenye msitu, lakini bibi alishakanywa kwamba akienda kule kwenye msitu wale mashetani watammaliza. Lakini Osinachi anajiamini kinoma, Osinachi akawa anaenda tu, unaambiwa. Basi upande wa pili kwa Malkia Amaka, Amaka akawa anatuma wa vijana waende kumwita Osinachi, manake Malkia anajisi kama hapa ikulu haiko sawa kabisa. Basi vijana wanavyoenda nyumbani kwa Osinachi, vijana wakawa wanazungumza na mume wake na Osinachi mitaa hii kwamba mke wako Osinachi yuko wapi? Mume wake na Osinachi akawa anasema nimemwacha mke wangu akiwa amelala, itakuwa mke wangu Osinachi bado amelala pale nyumbani. Basi vijana kutokea ikulu wakawa wanaenda kumwita Osinachi ili Osinachi akamsaidia Malkia ikulu, manake Malkia ikulu kama kuna namna hivi leo hajaamka yuko sawa kabisa. Basi vijana baada ya kuja kumwangalia Malkia Osinachi hapa nyumbani, huwezi kuamini vijana wakawa wanamkosa. Basi vijana wakawa wanakuja kurejea kwa Malkia ikulu kwamba Malkia, tumemkosa Osinachi, tumekuta kashaondoka pale nyumbani. Basi mume wake na Osinachi pia naye akawa anakuja kurejea hapa nyumbani, anashangaa mbona mke wake Osinachi hapa mjengoni katoka, kwamba mke wake kaenda tena kwenye msitu, wakati mke wake Osinachi alikanywa kuelekea kule kwenye msitu kuna mashetani. Huwezi kuamini mume wake na Osinachi akawa anaumia kinoma. Mume wake na Osinachi basi ile akawa anawaza tu, yani mke wangu Osinachi kaenda tena kule kwenye msitu, sijui itakuwaje. Basi mshikaji amekaa hapa nje akiwa anawaza tu. Mshikaji anajua mke wangu leo ataenda kufa kule, manake mashetani wanamtafuta kinoma mke wangu Osinachi. Mshikaji akaa anakamata simu anampigia mke wake, lakini simu ya mke wake haiiti kabisa. Mshikaji anawaza kinoma, mke wangu sijui kitamkuta nini kule kwenye msitu maskini. Na huku upande wa pili kwenye msitu kwa mashetani, basi ushetani akawa anaita hawa wasichana wake majini. Basi akawa anawaita hawa majini wake, anawapanga ili anawapa oda kwamba nimeshagundua ubinti Osinachi leo tena anakuja kugema juisi ya mtende kwenye msitu. Sasa hakikisheni mnaenda kummaliza, yani leo hakikisheni mnammaliza kabisa, anapoteza maisha. Na hii leo hakikisheni mnatumia mbinu nyingine tofauti kabisa ambayo haijui. Basi hawa majini wakawa wanakubali. Na dada Osinachi anazidi kuzama kwenye msitu tu huko ndani. Mara ghafla dada Osinachi akaa anahisi kama kitu hivi kwenye miti, unaambiwa. Mara ghafla Osinachi akaa anashangaa kuna binti mmoja hivi anakimbia kinoma. Huyu binti anasema Osinachi, naomba msaada, naomba msaada. Basi Osinachi akaa anaenda kutazama ubinti anaomba msaada anakimbia nini ili amsaidie, lakini anakuja kutazama anashangaa hakuna chochote kile ambacho ubinti anakimbia. Basi Osinachi akaa anamwambia huyu binti, mbona sioni unachokimbia? Kumbe huwezi kuamini huyu binti ni jini kajibadilisha kuonekana kama binadamu, na huyu binti ndio yule jini ambaye katumwa na shetani aje kummaliza Osinachi. Basi Osinachi akaa anakuja kugundua kwamba huyu binti sio kawaida, na huyu binti jini akaa anamwambia Osinachi, leo umefika mwisho wa maisha yako. Osinachi leo kinaenda kukulamba. Osinachi leo lazima upoteze maisha. Mara ghafla huyu binti basi akaja kubadilika, binti anakuja kwa kama jini. Basi binti akawa anabadilika tu, unaambiwa binti anabadilika ili kummaliza udada Osinachi, manake Osinachi leo kaja hapa kwenye msitu. Basi Osinachi akaa anashangaa tu na ubinti kabadilika, unaambiwa babu ilikuwa sio poa. Mara ghafla tunaambiwa tuitazame part 2. Mimi najua una hamu kinoma ya kuutazama huu mzigo hatua yake ya pili. Cha kufanya, hebu subscribe channel, manake huu mzigo hatua yake nzuri ya pili Basi itakuja hivi karibuni tu. Na basi maandishi yakawa yanapita na hatua yake nzuri ya kwanza inaishia hapa. Dondosha comment yako hapo chini niambie, vipi, umeonaje huu mzigo wa hatua yake nzuri ya kwanza? Vipi, mzigo wa filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama mzigo wa filamu haukuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, vipi, mzigo wa filamu ulikuwa ni vibe mingi sana ama mzigo wa filamu haukuwa vibe mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.